Zai watoto wenu siku hizi wakipata homa mkienda hospitali
Jamani, ukienda hospitali ndio mwanangu anaumwa, mlete apewe ana nini? Ana nini? Ana infection. Ana nini? Infection. Infection ndio nini?
dokta anakuambia
Na dokta, infection ndio nini? Mtoto amekuwa uchafu. Uchafu upi? We mama usiniulize maswali mengi. Watoto mnashindwa kuwatunza. Yaani sasa hivi hiyo mambo ya infection ndio kama nyimbo gea.
Watoto wenu wanakula uchafu.
Sisi zamani watoto gea wanacheza, mtu anacheza mchanga na anapata matatizo. Lakini sasa hivi maradhi yamekuwa mengi. Mtoto mara infection, mara siku maradhi hivi.
Chungu nzima.
Mtoto hapo unavyoona, saa nyingine mtoto anaweza kavizia hapa, mtu anakula akamuomba soda. Na wewe baba naomba soda.
Akapewa.
Anapewa anakunywa, unasema Mungu mlinde kiumbe wangu. Mungu, lakini mama jamani, infection imetandaa.
Jamaa. Da.
Si mi baba si mi mama, mi PID mi infection kiama.
Ndio ugonjwa wa kijiweno.
Unaona mama punguza mafuta. PID na mafuta wapi na wapi?
Unapewa la PID upunguze mafuta.
Mkikaa na wazee tena mipodoa enda kukaa kwenye kizazi.
Ah, upunguze mafuta.
Podoa.
Mnajamiana. Hapo
Sio kama mafuta yetu gesi za huko za kunuka
kwa mnatumia mafuta. Kwa hiyo daktari anawaambia acheni mafuta.
mgando.
Ndio analeta PID.
Wewe muongo baba, tuanze mafuta hata wewe kazi hujaanza. PID na mafuta ametoka hapo kama sio muongo wewe, babi shirara naye.
Mnambishia.
Oh, mimi nashauri. Siku na anambia hatutaki.
Anawaambia mtumie lubricant, kilainishi maalum.
Atuelekeza mafuta. Vilainishi laishi tu gani? Yaani mimi katoa yangu kana kilainishi wakati futa 500 sifai kazi hiyo.
Basi ndo mnapata PID mna.
PID.
Mdogo ndo PID ndo nini sasa? Maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Ndani kwenye kizazi.
Yeye ana PID ana PDD.
Ana nini?
Ana PID ana PDD.
Yule. Kwa hiyo ana shida.
PID imepitiliza huyo.
Aende hospitali, seli zake kama za UTI.
Mizazi kuuma, shinda sasa mtu atatwanga kwenye kizazi.
Kizazi kinauma.
Unasema kwa mtu anatwanga anavuta kizazi kitoe nje ya kitu.
Kweli?
Kiuno ifaa, yani huku kwetu je, yaani je si kwetu tunaposa na elimu sasa hivi, makao tulikuwa tujui.